Mheshimiwa Bernard Membe jana alikuja kama mgonjwa wa nje kwa ajili ya check up ya kawaida tu. Alikuwa sio mtu ambaye alikuwa anahitaji msaada aidha wa kushikiliwa au nini, anatembea mwenyewe, anaongea vizuri tu na nini na nini. Akatibiwa kama mgonjwa wa nje na akaondoka kurudi nyumbani kwake akiwa mzima tu. Sasa asubuhi ya leo saa 12 asubuhi akaletwa hapa akiwa mahututi, alikuwa na matatizo ya kifua, kupumua vizuri akawa anashindwa. Katika hali alikuja nayo ikabidi moja kwa moja akimbizwe ICU kutafuta msaada wa ziada. Tukaitisha jopo la madaktari kwa haraka iwezekanavyo, wakaja, lakini pamoja na jitihada zao zote za kila namna, niseme tu kusema msemo wa kawaida, Mungu alimpenda zaidi. Bernard Membe alifariki kwenye majira saa 2 asubuhi. Yuko karibu na sisi kwa muda mrefu sana. Kila akitaka kufanya check up aidha kabla ya kusafiri au ana kazi maalum, alikuwa anakuja hapa na daktari wake ambaye alikuwa anafanya check up kila wakati. Kwa hivyo hata jana alikuja kwa daktari wake wa kila siku ili aweze kufanya hizo. Madaktari, watu wanasema madaktari huwa wanachelewesha kifo, lakini hawezi kuzuia kifo, sio? Madaktari wanajaribu kwa kila njia, wakiwa tena kwa msaada wa Mungu. Kwa msaada wa Mungu daktari anaweza kachelewesha kifo kidogo. Haya, Mungu akipenda anamchukua toka wakati wote ule.
Sasa utaratibu unaanza siku ya Jumapili asubuhi ambapo kutakuwa na utoaji wa heshima za mwisho, na tukio hili litafanyika katika ukumbi wa Karimjee kuanzia saa 4 asubuhi na litaenda mpaka muda wa saa 9 mchana. Baada ya hapo, kinachofuata ni tukio la mazishi, na tumepanga tukampumzishe marehemu nyumbani kwao kijijini Rondo Chiponda, jimbo la Mtama, mkoani Lindi, na shughuli ya kumpumzisha itafanyika siku ya tarehe 16 ambayo ni Jumanne, na tutampumzisha saa 9 alasiri kule kijijini Rondo.